Ukiwa kiongozi unatakiwa uombe Mungu mambo haya matatu. Kitu cha kwanza kabisa, moyo wa kusikiliza, kumsikiliza Mungu na watu. Yaani hicho kitu cha kwanza, moyo wa kusikiliza Mungu na watu. Kitu cha pili, roho ya kuwaongoza watu kwa haki. Omba kabisa, usionee mtu. Kitu cha tatu, omba Mungu akupe neema ya kutambua mema na mabaya, na hasa hiyo itakusaidia kudili na morality, maadili yako pia binafsi na watu wengine. Mambo matatu ya kukimbia sana ukiwa kiongozi. Ya kwanza, roho ya ubinafsi, kujitukuza, kujiombea maisha marefu na kujifukuzia ubani, manake kujiona wewe ni kila kitu. Hicho ni kishawishi cha watu wengi. Hiki Mungu anakitazama, kujitazama binafsi, cha kwanza hicho. Cha pili, roho ya utajiri. Wafalme wengi au viongozi wengi walianguka kwa sababu ya roho ya kujilimbikizia mali, utajiri. Na kitu kingine cha kukimbia cha tatu cha mwisho, roho ya kutaka kulipiza kisasi kwa maadui zako, wale waliokuudhi, kutaka kuwaangamiza. Hii roho hii, omba Mungu ikutoke. Kwa hiyo haya mambo matatu ya kuomba, matatu ya kuacha. Matatu ya kuomba, kusikiliza Mungu na watu, roho ya kuweza kuwaongoza watu kwa haki, roho ya kutambua mema na mabaya. Mambo ya kukimbia, cha kwanza, ubinafsi, kujilimbikizia mali, utajiri. Mwisho, roho ya kutaka kuwalipiza kisasi maadui zako. Ukiwa kiongozi, ukiweza kufanya haya, utakuwa kama Sulemani. Ukijaribu kuyacheki haya, Sulemani aliyaomba alipokuwa na miaka 20 tu, alipotoka Misri, ameoa mtoto wa Farao, alivyorudi, alipokuwa Gibeoni, wakati anasali baada ya kutoa sadaka, kwenye ndoto Mungu alimtokea akamwambia, omba chochote. Yeye aliomba namna, hakuomba utajiri, hakuomba umaarufu, yeye aliomba hekima na Mungu alimsifu. Kwa hiyo na wewe jitahidi, kama wewe ni kiongozi, omba hii roho, omba hayo matatu, omba pia kuepuka hayo matatu. Siku njema.